Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe amewapigia magoti Watanzania na kuwaomba waweze kukichangisha chama chake ili waweze kufika katika miaka 18 kwa lengo la kuzungumzia masuala ya ukiukwaji wa haki za wananchi na hali ngumu ya maisha. Zitto Kabwe amesema hayo katika kampeni za uchaguzi wa udiwani katika kata 43 zilizoko kwenye mikoa 18. Chama chake cha ACT Wazalendo kimeweka wagombea katika kata 28 na kwamba kupitia uchaguzi huo ndipo watakapopata nafasi za kuwaamsha Watanzania kupitia kampeni kukataa uminywaji wa haki za binadamu na kutaka mabadiliko ya sera za kiuchumi. Ndugu wa Tanzania, hivi sasa nchi yetu ipo katika chaguzi za udiwani kwenye kata 43 zilizopo katika mikoa 18 nchi nzima. Chama chetu cha ACT Wazalendo kimeweka wagombea kwenye kata 28 maeneo mbalimbali nchini. Sisi kama chama tumeamua kufanya kampeni hizi kwa kuzungumzia masuala makubwa mawili. Kwanza, ukiukwaji mkubwa wa haki za wananchi na hali ngumu ya maisha ya wananchi. Lengo kuu ni kuamsha Watanzania kukataa ubinywaji wa haki za binadamu na kutaka mabadiliko ya sera za uchumi ili kuongeza ajira na kuondokana na umaskini. Tunatumia mifano halisi kwenye kata husika na kutoa sera mbadala kwa misingi ya Azimio la Tabora, ameandika Zitto Kabwe. Mbali na hilo, Kabwe ameomba Watanzania waweze kuchangia kampeni zao. Nachukua fursa hii kuwaomba Watanzania wenye uchungu na nchi yetu kuchangia kampeni zetu. Tunataka kufika kila nchi yetu na wewe ndiye utawezesha kufika. Chochote ulicho nacho tunaomba tuchangie kwa kupitia namba 0713 95 79 77, 0713 95 79 77.